Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Jamvi la Nasaha, hakika ni ya kweli. Hapa hapa ndani ya Jamal Islam TV, ikiwapa nasaha na kujenga nyoyo za jamii duniani kote. Wakiwepo wenyeji wetu Mufti Sefu na Ramadhan, mgeni wetu rasmi Sheikh Jamali Swaleh.
Sasa ndio nikasema vijana wako vizuri, lakini mna vurugu.
Hapa hapa ndani ya Jamal Islam TV. Wazee,
Karibu Jamvi la Nasaha.
Vijana, wake kwa waume, karibuni kwenye Jamvi la Nasaha.
Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Yeye hajaliona hilo. Kwa hiyo na yeye ni vile vile ulivyoishi naye ndio utayaona hayo hayo. Mzazi umekaa peke yako maskini, hawapo, wako kwenye shughuli vile vile ulikuwa unashughulishwa. Jamani, inaomba ulimwengu ambao tumo sasa hivi, inaomba akili kubwa, inaomba akili kubwa ili tutembee sawa na alivyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inaomba akili kubwa sana kutembea salama, kutembea salama. Sikitiko, badala ya akili kubwa ya kutengeneza tunatumia akili kubwa ya kubomoa. Hiyo ndio sikitiko. Badala ya akili kubwa ya kutengeneza tunatumia akili kubwa katika kubomoa. Utajiuliza, kubomoa aje Sheikh Jamali, vipi? Tunabomoa. Nikupe mfano. Kwani Uislamu si umetuomba famili ile mtu ajaribu kukusanya familia? Bali mafunzo yetu yakatufahamisha mwenye tabia ya kukusanya kusanya familia na kuwezesha familia na kujali matatizo ya familia, huyu amevaa hirizi ya baraka kubwa sana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anabarikiwa katika umri wake, anabarikiwa katika maisha yake. Kukusanya familia. Leo akili inatumika katika kubomoa. Natoa mfano. Kijana wako au binti yako anaolewa au anaoa. Ndoa baada ya mwezi atafunga ndoa huyu baada ya mwezi. Kuna maandalizi hapa katikati. Kila mmoja na maandalizi namna yake. Kuna maandalizi. Maandalizi yanafanyika na hivyo. Miongoni mwa maandalizi lazima hii ndoa familia wajue, wakusanyike na hivyo. Nani anawakusanya familia? Mzazi wa kijana. Mzazi wa kijana ndiye anazunguka Kinama, Kamenge, wa Kigoma, Nyanza lake, anakwenda huku, amesafiri, simu, amechoka mama, kijana wake ataoa. Amechoka mama, binti yake anaolewa. Yeye ndio yuko mnani wake na nani hivi, unabomoa. Unabomoa vipi? Huyu ndiye anaoa, huyu ndiye anaolewa. Ilikuwa busara katika kujenga familia ni yeye. Omari, sasa unaoa, miezi miwili imebaki. Unajua la kufanya sasa hivi? Aha. Kuna wale mabwana mdogo wangu wawili ambaye ni baba zako wadogo Bukavu. Kuna shangazi yako pale Kigoma. Kisha kuna hivi pale hivi na nini. Hakikisha na wengine wote umefanya nao mawasiliano, umetengeneza nao jambo lako, umejieleza mbele yao kujua mnatembea nao vipi. Mzazi unapumzika, wewe umemaliza. Yeye huyo Omari ndio anatafutana nao kwa baba mdogo, kwa shangazi, anakwenda huku, ana nani vile, ule mchoko ni yeye. Yeye ndio anaoa. Unaona? Yule binti ni yeye, muwezeshe kwa mawasiliano, akae anazungumza na shangazi na hivyo na nini, ni yeye ndio anaolewa. Hapa huko unaunganisha familia. Lakini wewe ndio umejipa shughuli ya kuzunguka, unarudi nyumbani, ya Allah. Mzunguko wa kesho sijui kama nitaweza, niko hoi kweli, miguu inapita. Jamani, tunabomoa, tunabomoa. Wewe kesho kesho kutwa ukidondoka umefishwa. Hawa vijana wako hawatowajua wale baba mdogo, shangazi na nani, ni wewe ndio ulikuwa unakokotana nao, ni ndugu zako, sio ndugu zao. Wao hawawajui. Hatukuwa tunawajua, wala mzazi hajatumia siasa yote ya kutukusanya na wao, tutawajua vipi? Kwa hiyo wewe ukiondoka hapa katikati umeacha ukuta kwenye familia, umebomoa familia, familia imebomoka. Ni wewe uliacha unaibomoa.
Wewe ulijua ndio unasaidia vijana, nachoka kwa ajili yao, naandaa harusi yao, naandaa sherehe yao, lakini uko unabomoa familia. Wacha wao, unganisha connection wao, wawasiliane na baba zao wadogo, baba zao wakubwa, shangazi zao na nini, wao ndio watengeneze hilo, sio shughuli yako wewe. Unaona? Sasa tunabomoa familia bila kujijua. Kwa hiyo malezi yameporomoka kwa kiasi kikubwa. Wazazi wanazaa, lakini wao wenyewe hawajitambui nafasi yao na nambari yao kama wazazi. Hapa hamna busara. Busara hamna ya kutengeneza, kujua hawa analeta duniani, hawa anawabeba vipi, anatembea nao vipi hawa. Unaona, hamna. Kwa hiyo jamani, malezi kwa kiasi kikubwa yameporomoka. Ni mukadima namba 2. Insha Allah sintokwenda na mukadima nyingi sana kama utangulizi kukuandaa ili ukae tayari kufuatilia mada hiyo. Insha Allah kwenye namba 3 tunaanza moja kwa moja kuingia ndani ya malezi ya watu wetu. Kwa hiyo ndugu yangu, tufikirie sana hilo. Hawa ambao tuna ni sababu sisi ya wao kuonekana duniani na dunia pale ambapo ipo, mawimbi ya dunia yanawalenga vijana, mawimbi ya dunia usiku mchana, watu wamekaa wanafikiria kuporomosha maadili. Na wewe jipe nafasi kukaa unafikiria namna gani maadili yako hayaporomoki, maadili ya watu wako hayaporomoki. Ni mapambano ya akili. Kwa hiyo turudi sana kwenye mafunzo yetu, kitabu na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tufike na ili tuepukike na maswala mazito kesho mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni jambo la kusikitisha pale ambapo mtu alidumu ndani ya ibada, yuko sawa, mashallah, watu wakamuona kwa sifa nzuri, halafu ukafika mbele ya Allah ukajikuta una matatizo. Nini shida? Watu wako. Kuna kesi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shida nini? Bi mkubwa umekwama na nini? Nyumbani. Watu haujawajibika nyumbani. Kwa hiyo kuna masala mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tuwekee wepesi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.